Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu huu wa 4, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na majadiliano kati ya akina Gosugosu, akina Ruby, Matayo pamoja na Austini. Walikuwa wanajadili namna gani ambapo watawapata wauzaji wa dawa za kulevya. Inawezekana hao wakawasaidia kwa ajili ya kuwapatia connection kuonana na yule bwana Antonio Pikapo ili kupata dawa ile chanjo ya COVID-19. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili ya msimu huu wa 4. Lakini Jerome alikiri kabisa kwamba alielekezwa kumtorosha Ignace Mavazi. Kwa hivyo kama tungeweza kumpata huyo angetusaidia sana kuufahamu mtandao wa wauza dawa za kulevya hapa nchini. Alizungumza pale Ruby. Tusiumize sana vichwa ndugu zangu. Hapa nachoona mimi tutafanikiwa katika hili jambo. Tuendelee tu na mipango yetu. Na tukifanikiwa katika huu mpango ambao nimewaambia hapa, tutaweza kufahamu mtandao wote mkubwa wa dawa za kulevya hapa nchini. Na naamini kabisa kwamba kama hao wakuu wa SNSA wanajihusisha na dawa za kulevya, basi watakuwa ni miungu kabisa ya dawa za kulevya, kwa sababu wana uwezo wa kuingiza kiasi chochote cha dawa za kulevya nchini wakikingwa na SNSA. Hao ndio wataweza kutuambia mtandao wote wa dawa za kulevya hapa nchini uko vipi. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tunatakiwa kuifanya. Na kama mipango itakwenda kama vile ambavyo tumepanga, basi Austin utakwenda kuifuata hiyo chanjo, kwa sababu mimi tayari jamaa wananijua na wanazidi kunifuatilia. Kwa hivyo nikitoka tu nchini lazima watajua na wataanza kunifuatilia kule ambako nakwenda. Hilo limetamkwa na Shauni Chao mwenyewe kabisa kwamba bado wananihitaji. Naamini kabisa kwamba wananihitaji kwa kuwa wanajua kabisa lazima najua mahali ilipo chanjo na kisha nitaifuata huko iliko. Itakuwa ni vizuri kabisa kama Austin atakwenda badala yangu. Alizungumza pale Matayo. Mimi naona hakuna tatizo kabisa. Mimi nitakwenda na kuleta chanjo hapa nchini vizuri kabisa. Alizungumza pale Austin. Vizuri, sasa na mpango wa kuharibu bwawa la kufua umeme la Nyerere umeshindwa kabisa kufanikiwa na tumeumaliza leo. Naamini kabisa hivi sasa watu watakuwa wanajiuliza sababu ya mpango kushindwa kufanikiwa ni zipi? Na mtu pekee ambaye wangeweza kumuuliza kwa nini mpango haujafanikiwa ni Jerome ambaye tayari amekufa. Pentagon hawataweza kabisa kukata tamaa. Watakuja na mpango mpya kabisa. Mipango yao itaendelea kama kawaida. Kwa hivyo tunatakiwa kutafuta namna ya kuweza kuifahamu mipango yao yote mara baada ya Jerome kuuawa. Alizungumza pale Matayo na kisha kwenda katika ubao na kisha kuchukua kalamu. Kuna watu wawili hapa ambao tunatakiwa kuwafuatilia jamani. Wa kwanza anaitwa Theobald Kizinge na wa pili anaitwa Rosina Mlela. Hawa watu wawili wanawasiliana na Shauni Chao. Kwa hivyo kama kuna mpango wote mpya hapa Tanzania, lazima atawatuma hawa watu wawili kwa ajili ya kutekeleza. Bwana Theobald pia atatusaidia kufahamu klabu nambari 1 ni akina nani wamo ndani yake. Rosina Mlela yeye alikuwa ni msaidizi wa Jerome na amepewa sasa hivi kusimamia mpango mkubwa kuilazimisha serikali ikubaliane na mpango wa chanjo ya kimataifa. Rosina pia amechukua nafasi ya uongozi ya mume wake Robert Mlela kuongoza chama cha TDP ambacho ndani yake kuna kikundi cha watu wenye mafunzo ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kutekeleza misheni mbalimbali ambazo ziko na maslahi kwa Pentagon. Mara baada ya Jerome kuuawa, huyo ndiye ambaye atakayekuwa anawasiliana na Shauni Chao na atakuwa anampatia maelekezo ya mipango yao yote mingine ya kufanya. Kwa hivyo tunatakiwa kuelekeza nguvu zetu katika kuwafuatilia hawa watu wawili kwanza. Tuwafuatilie mawasiliano yao yote na tuwafuatilie pia mpaka nyendo zao zote. Usiku wa leo tutautupa mwili wa Jerome. Nina uhakika kabisa kwamba kesho atakapopata taarifa za kupatikana mwili wa Jerome, wataanza kuwasiliana kupashana habari. Kwa hivyo hiyo ni nafasi yetu nzuri kabisa kufahamu mtandao wao, kwa sababu watakuwa wanapashana habari wao kwa wao. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Ni kweli kabisa, hilo ni wazo zuri sana Matayo.
Na hilo tunamwachia Ruby acheze nalo kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa teknolojia. Gosugosu alizungumza vile. Kusema kweli kabisa namshukuru sana Woni, walinielekeza vitu vingi sana kuhusu SNSA. Swala la kufuatilia mahusiano ya mtu ni swala la siri kubwa sana. Hata makampuni ya simu hapa nchini hayajui kabisa kama mahusiano ya wateja wao yanafuatiliwa na SNSA. Jambo hili huwa halifanyiki kiholela tu. Ile kusudi mahusiano ya mtu yafuatiliwe inahitaji kibali cha mkurugenzi mkuu wa SNSA ambaye kwa sasa ni Gosugosu. Mimi bado sijaingizwa katika mfumo wa SNSA. Na zoezi hilo litafanyika kesho, ndio nitakuwa nimeingizwa rasmi kabisa katika mfumo wa SNSA. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Hilo wala lisikupatia shida kabisa Bwana Papi. Nilikuwa naeleza tu taratibu za SNSA zinazotakiwa kufuata kama nilivyoambiwa na Unio basi. Na kwa kuwa Gosugosu bado hujaingizwa katika mfumo, basi nitaingia kwa kutumia akaunti ya rais. Rais ndiye mkuu kabisa wa SNSA. Kwa hivyo yeye anaweza kaingia katika mfumo wao muda wote na kufanya chochote kile ambacho atakuwa anahitaji. Ni watu wawili tu wenye uwezo wa kufanya jambo lolote pale SNSA. Wa kwanza kabisa ni rais na wa pili ni mkurugenzi ambaye kwa sasa ni Gosugosu. Basi tusipoteze muda jamani. Ruby, anza hiyo kazi mara moja kufuatilia hao watu. Na tufahamu hao watu wawili wanawasiliana na kina nani. Alizungumza pale Matayo, na Ruby hakupoteza kabisa muda akaanza kazi pale pale. Jamani, sasa wakati kazi inaendelea hapa, naomba mniruhusu nikimbie nyumbani kwangu mara moja nikahakikishe kama kuko salama kule. Kwa sababu niliondoka usiku tu na toka nilipoondoka sijarejea tena. Na sintachukua muda mrefu kurejea. Alizungumza pale Bwana Austin. Basi hakuna tatizo, unaweza kwenda tu. Sisi utatukuta hapa hapa kwa sababu tuko na zoezi la kwenda kuitupa miili yake na Jerome usiku wa leo. Basi nashukuru sana jamani. Lakini jambo jingine nilikuwa naomba sana mnisaidie gari. Magari hapo mengi tu Austin, unaweza kutumia gari lolote ambalo unataka hapo nje hapo. Alizungumza pale Matayo. Basi tumia gari la SNSA. Alizungumza pale Papi Gosugosu na kisha kumrushia Austin funguo ya gari na kisha alitoka. Ruby alikuwa anaendelea tu na kazi ambayo alikuwa amepewa. Mara baada ya dakika kadhaa alizungumza. Nimeshapata tayari rekodi ya mawasiliano yote ya Theobald Kizinge ambayo aliyafanya leo. Alizungumza pale Ruby, halafu akainuka na kisha kwenda kwenye mashine ya kuchapisha, akachukua karatasi mbili ambazo alikuwa amezichapisha na kisha kumpatia Matayo. Kwa siku ya leo naona amewasiliana na hizo namba zote hapo. Alizungumza pale Ruby. Matayo alichukua zile karatasi na kisha alianza kupitia. Theobald anaonekana ni mtu wa mawasiliano sana. Yaani namba hizi zote amewasiliana nazo kwa muda wa siku moja tu siku ya leo. Alizungumza vile Matayo na kisha kumpatia Gosugosu karatasi moja naye akabaki na karatasi moja. Namba nyingi sana hizi ambazo amewasiliana nazo leo. Kwa hivyo tuanze kuchambua kutoka namba ya mwisho ambayo amewasiliana nayo mpaka mchana muda ilipoanguka ndege kule bwawa la Nyerere. Nina uhakika kabisa kwamba mara baada ya ndege kuanguka na taarifa kuanza kusambaa kwamba bwawa la Nyerere limelipuliwa, ndipo sasa walianza kuwasiliana wakijulishana kuhusu kufanikiwa kwa mpango wao. Ruby, tuanze na namba 10 za mwisho hizo kuwasiliana nazo. Tuwajue ni akina nani ambao waliwasiliana nao, alafu tutaendelea na namba nyingine mpaka tuhakikishe tumezimaliza zote. Alafu ndipo sasa tutaanza kuchambua ni namba ipi ambayo wamewasiliana nayo mara nyingi zaidi. Tutaanza kumfuatilia kila mtu kujua mahusiano yake na Theobald ni yapi. Matayo alieleza vile. Ruby alianza kupitia zile namba zote ambazo alikuwa amewasiliana nazo bwana Theobald Kizinge, na huku alikuwa anaandika majina kwenye karatasi. Alimaliza kuzitambua namba zile zote 10 za mwisho ni za kina nani na kisha alimpatia Matayo karatasi ile. Wakati sasa mkiyapitia hayo majina, ngoja kwanza nitafute pia taarifa za Rosina Mlela tujue naye anawasiliana na kina nani. Alizungumza vile Ruby na kisha aliendelea tu na kazi. Matayo alianza kupitia yale majina yote na jina la 4 kutokea mwisho lilikuwa ni Rosina Mlela. Theobald na Rosina Mlela wana mawasiliano? Aliuliza vile Matayo. Wamewasiliana kwani? Gosugosu naye aliuliza vile. Ndio, unaona hapa wamewasiliana leo na taarifa inaonyesha kwamba wamewasiliana jioni hii. Lakini tusishangae Theobald na Rosina kuwasiliana, kwa sababu kimsingi hao wote ni makuhani tu wa mabeberu.
Kile ambacho tunahitaji ni kujua walizungumza kitu gani. Ruby, tunaweza kufuatilia mazungumzo yao kujua walichokizungumza ni kitu gani? Kwa sababu nina uhakika kabisa lazima kitu walichozungumza kinahusiana na mipango ya Pentagon. Mfumo wa SNSA kwa sasa naona hautunzi kabisa sauti, bali una rekodi tu ni namba fulani ya simu iliwasiliana na namba fulani fulani basi. Lakini tunaweza kufuatilia mawasiliano yote ya Theobald kuanzia sasa na tukasikiliza simu zake zote kujua anazungumza kitu gani, anazungumza na nani pia. Bado hatujachelewa, kuna mambo mengi tunaweza tukayapata kama tukifuatilia mazungumzo ya Theobald. Basi sawa Ruby, kuanzia sasa tuanze kufuatilia mawasiliano yote ya Theobald kujua watu ambao anawasiliana nao na kusikiliza pia kila kitu ambacho anawasiliana nao. Na kwa sasa naomba unitafutie picha za watu tuzibandike katika ubao wetu. Matayo alizungumza vile na Ruby akachukua ile karatasi iliyokuwa na majina akaanza kuifanyia kazi, na huku Matayo na Gosugosu walikuwa wamesimama tu nyuma yake. Ghafla Gosugosu alishtuka mara baada ya kuona picha katika kompyuta. Huyu mbona ni Hilda msaidizi wangu huyu? Alizungumza pale kwa mshangao kweli kweli bwana Papi Gosugosu. Huyu ndiye msaidizi wangu pale SNSA. Na kama mtakumbuka vizuri alikuwepo leo Ikulu wakati mimi nikiwa naapishwa kwa mkurugenzi mpya wa SNSA. Na sikujua kabisa kama atakuwa anawasiliana na Theobald Kizinga huyu mwanamke. Yaani tumekosa kitu kikubwa sana. Laiti tungejua mapema tungejua kitu gani ambacho alikuwa anazungumza watu. Theobald ameshawahi kuwa mkurugenzi wa pale SNSA. Kwa hivyo lazima atakuwa na mtandao mkubwa sana pale SNSA, sio huyo peke yake. Inawezekana mara baada ya Jerome kutoweka sasa ameanza kumtumia Hilda kusudi kupata mambo yake mbalimbali ambayo yanahusiana na pale SNSA. Na ili tuweze kujiridhisha tuipate orodha hii ya namba ambazo amewasiliana nazo Theobald, tuone ni mara ngapi amewasiliana na Hilda kwa siku ya leo. Alizungumza pale Matayo na kisha alianza kuipitia ile orodha iliyokuwa na namba zote ambazo bwana Theobald alikuwa amewasiliana nazo kwa siku ile. Inaonyesha kabisa kwamba Theobald amempigia simu Hilda mara mbili siku ya leo. Halafu Hilda naye kampigia Theobald mara moja. Matayo alizungumza vile. Gosugosu alipitia karatasi ile kwa makini na kisha kuzungumza. Na hii simu ya kwanza kabisa ambayo Theobald alimpigia Hilda, nakumbuka sikuwepo pale SNSA. Nilikuwa ndio nimekwenda kuonana na wale jamaa. Na hii simu ya mara ya pili bado sikuwa nimerejea pale SNSA. Na hii simu ya tatu ambayo inaonekana Hilda ndio alimpigia Theobald, ilikuwa ni kama dakika mbili tu kama sio tatu mara baada mimi kuondoka pale SNSA na kuja huku. Ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza hao watu wawili? Alikuwa anauliza pale maswali tu bwana Papi Gosugosu. Kwa bahati mbaya zaidi hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho alizungumza, lakini tutajua kile ambacho atakachozungumza kuanzia sasa hivi, kwa sababu tunayafuatilia mawasiliano ya Theobald yote na watu wake wote ambao watakuwa wanawapigia simu. Alizungumza pale Matayo. Ruby alizichapisha picha za watu ambao Theobald alikuwa amewasiliana nao na kisha kumpatia Matayo na kisha kwenda kuzibandika ubaoni. Kila picha ilikuwa imeandikwa jina kwa chini. Matayo, mimi nimepata wazo hapa. Ni kwa nini nisiende kuonana na Hilda jioni ya leo kujaribu kumchunguza kuhusu mipango yake na Theobald? Unataka kurudi tena kule SNSA? Hapana, sintarudi kule, nitampigia tu simu, nitamwomba akitoka SNSA tukutane mahali fulani kwa ajili ya kupata kinywaji. Nitamwambia tuko na mambo kadhaa nilikuwa nahitaji kujua kuhusu SNSA basi. Nina uhakika kabisa kwamba hawezi kukataa. Nafikiri hilo sio wazo zuri sana Gosugosu. Umekutana naye leo jioni na hamjawahi kabisa kuonana hapo kabla, na wala hamjazoeana kabisa kihivyo. Halafu tena unamwomba mkutane mahali kwa ajili ya kupata kinywaji. Lazima atastuka na atajua kuna kitu ambacho anataka kumchunguza. Unatakiwa kumwendea taratibu Gosugosu. Anza naye kesho mapema kabisa, ukifika mweke karibu yako, na ukiona mmezoeana vya kutosha ndipo utamwomba mtoke kwa ajili ya kupata kinywaji. Mara baada ya hapo sasa unaanza kumchunguza taratibu. Hawezi kujua labda naye anakuchunguza wewe vile vile. Matayo alitoa ushauri wake vile. Sawa Matayo. Yaani kwa jinsi ambavyo nimeshapata moto hapa natamani nianze kumchunguza leo hii hii. Nina hamu kweli kweli kujua kile ambacho anazungumza Hilda na Theobald ni kitu gani. Alizungumza vile Gosugosu.
Gosugosu, siku zote masuala ya uchunguzi hayataki kabisa kuhemka. Yanahitaji kutuliza kichwa sana na kuchambua mambo kwa makini kweli kweli. Na tayari tunaye Theobald Kizinge katika kompyuta zetu. Kwa hivyo kama kuna chochote ambacho atakizungumza kuanzia sasa, sisi tunaweza kujua kirahisi tu. Na kama wanashirikiana lazima watawasiliana tena kupeana mrejesho. Safari hii ni sisi ama wao. Tutawajua wote na mipango yao yote ni ipi. Sawa Matayo, lakini sikuwa nimetegemea kabisa kama Theobald na Hilda watakuwa na mawasiliano, kusema kweli kabisa. Pentagon wametengeneza mtandao mpana sana nchini. Kwa hivyo sishangai kabisa kwa Theobald kuwa na mawasiliano na Hilda ambaye ni msaidizi wako pale ofisini. Alizungumza vile Matayo. Tayari nimeshapata mawasiliano ya siku nzima ya leo ya Rosina Mlela jamani. Alizungumza vile Ruby na kisha kuinuka kwenda kuchukua karatasi moja ambayo hii alichapisha. Ilitoka orodha ya mawasiliano yote ya Rosina Mlela. Haikuwa ndefu kama ile ambayo ilikuwa ya Theobald, haikujaa ukurasa mmoja. Nimefanya kama ambavyo tulivyofanya kwa Theobald pia. Nimechunguza namba 10 za mwishoni ambazo Rosina alikuwa amezungumza nazo na majina ya wenye hizo namba ndiyo haya hapa. Alizungumza pale Ruby na kisha kumpatia Matayo karatasi ambayo ilikuwa na majina 10. Martin Kuzeza ndio mtu wa mwisho kabisa kuwasiliana na Rosina. Hebu tuanze kuwachunguza kwanza hao watu wote 10 tuwajue vyema kabisa na kina nani. Ruby, hii ni kazi yako kwa usiku mzima wa leo kuhakikisha mpaka kunapopambazuka tu tumepata taarifa za watu wote waliowasiliana na Theobald pamoja na Rosina kwa siku ya leo. Matayo alieleza vile na kisha kazi ilikuwa inaendelea tu. Upande wa pili nyumbani kwa Rosina Kizinge kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Martin, karibu sana, pia nashukuru sana kwa kufika kwa haraka mara baada kukuomba ufike hapa nyumbani. Alizungumza pale Rosina mara baada ya mtu ambaye alikuwa amempigia simu kufika pale nyumbani. Nashukuru sana madam, alijibu vile Martin. Huyu ni mgeni wangu anaitwa Theobald na ni mstaafu. Theobald, huyu ni kijana wangu anaitwa Martin Kuzeza. Nimefurahi sana kwa kufahamu mzee Theobald, alizungumza vile Martin. Mimi naomba niite Theobald tu inatosha. Usiniite mzee Theobald. Theobald, Martin unayemwona hapa ndiye msimamizi wa timu ile maalumu ndani ya chama. Rosina alifanya utambulisho vile. Nimefurahi sana kwa kufahamu bwana Martin. Mimi pia nimeshawahi kufanya kazi katika idara mbalimbali za usalama wa nchi na nimefanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania pamoja na idara ya siri ya SNSA pia. Alizungumza pale Theobald. Sasa Theobald amekuja kwangu hapa, anahitaji msaada. Rosina alizungumza pale kumwelekezea Martini na akamweleza kila kitu kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakihitaji bwana Theobald Kizinge. Kwa hivyo nimekuita hapa Martini kusudi tuweze kumpatia Theobald msaada ule ambao amekuja kuhitaji. Rosina alimaliza kumwambia vile kijana huyo Martini. Hakuna tatizo kabisa mama, tuna wataalamu 6 wa milipuko pale kwetu, kwa hivyo mpango wake utafanikiwa vizuri kabisa. Hao wengine pia ambao wanahitajika kwa ajili ya kwenda kuingizwa katika mfumo wa SNSA nao pia watapatikana. Nitashukuru sana kama nikianza kuanza kupata picha za hao watu wanne ili kusudi waingizwe katika mfumo wa SNSA, na kesho asubuhi waende katika ghala la SNSA wakachukue milipuko ambayo watakabidhiwa wataalamu wa milipuko watakaotengeneza mlipuko mmoja mkubwa ambao huo ndio utatumika katika hilo shambulio. Alizungumza pale mzee Theobald Kizinge. Martini alichukua simu yake na kisha kumpigia mtu na kumtaka mtumie katika simu yake picha za watu ambao alikuwa amemwelekeza. Mara baada ya muda mfupi picha zile zote zilitumwa akazihamishia katika simu ya Theobald. Nitawahitaji vijana hawa usiku wa leo wakaonane na mtu ambaye atawachukua alama zao za vidole kwa ajili ya kuingizwa katika mfumo wa SNSA. Alizungumza pale Theobald. Martini alichukua simu na kisha kupiga na kuelekeza wale jamaa wajiandae kwa ajili ya kukutana na mtu. Ndani ya dakika 15 tu atakuwa tayari mzee. Watakutana wapi na huyo mtu ambaye atawachukua alama za vidole? Martini aliuliza vile swali, na Theobald aliomba dakika kama 2 kusudi awasiliane na Hilda. Alichukua simu yake na kisha kumpigia. Hello mzee Theobald. Hilda, sasa nimekupigia simu hapa nikujulisha kwamba wale vijana wako tayari kabisa. Nitakutumia picha zao katika akaunti yako ya barua pepe Na kwa kuwa hawawezi kabisa kuingia SNSA kwa sasa, nitakuomba ukutane nao mahali na kisha uchukue alama zao za vidole. Sawa mzee, hakuna shida. Wako wapi kwa sasa? Wako tayari kukutana simu yoyote ile na wewe. Kwa hivyo wewe ndiye ambaye unaweza kutoa maelekezo wapi muweze kukutana. Basi waambie tukutane pale Masai Nyama Choma pale. Wasichelewe sana kwa sababu natakiwa kurudi tena kumalizia kazi hapo ofisini. Basi sawa, nashukuru sana Hilda. Utawakuta hapo na kusubiria tu wewe. Nitakutumia pia namba ya kiongozi wao kusudi uwe unawasiliana nao. Alizungumza pale Theobald na kisha kukata simu. Sasa bwana Martin, vijana wanatakiwa kwenda pale Masai Nyama Choma, watakutana na dada ambaye atawachukua alama za vidole. Nitaomba namba ya simu ya kiongozi wao kusudi nimpatie huyo dada awe anawasiliana nao. Alizungumza pale Theobald. Haraka haraka Martin alimpatia Theobald namba ya simu ambayo alikuwa anahitaji, na akamtumia Hilda kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi. Na wale wataalamu wa milipuko pia nitawaandaa usiku wa leo pamoja na mahali pa kufanyia kazi, ili kusudi mara tu atakapoipokea milipuko hiyo kesho shughuli ianze mara moja. Alizungumza pale Martin. Basi tumeshamaliza kwa upande wako Theobald, sasa tunahamia upande wetu sisi. Tunahitaji kumpata huyo mkurugenzi mpya wa SNSA usiku huu wa leo. Nataka umjulishe Martin mahali alipo hivi sasa, na kama itawezekana muunganishe naye kusudi aweze kuendelea kumfuatilia na kujua namna gani wataweza kumteka. Alizungumza pale Rosina Mlela. Theobald alimtumia Martin ile programu ambayo alikuwa anaitumia kumfuatilia Papi Gosugosu kila sehemu ambayo alikuwa anaenda. Theobald, tumeshamaliza sasa. Vijana utawapata na mara baada ya kazi kumalizika utawasiliana na bwana Martin hapa. Nashukuru sana Rosina. Nashukuru pia bwana Martin. Tafadhali usisahau kabisa kutekeleza maelekezo niliyokupatia kwamba yule jamaa hatakiwi kabisa kubaki hai. Mara baada ya mahojiano anatakiwa kuuawa kabisa Rosina. Yule ni mtu hatari sana kwetu kama ambavyo nimekuambia. Hilo nitalizingatia wala usijali kabisa Theobald. Alizungumza vile Rosina halafu akamsindikiza Theobald mpaka kwenye gari lake na kisha aliondoka. Mara baada ya Theobald kuondoka, Rosina akarejea tena kuendelea na mazungumzo na bwana Martin. Martin, huyo mtu ambaye tunataka kumchukua usiku wa leo ni muhimu sana kwetu. Kwanza kabisa ni mmoja kati ya watu waliomuua Robert Mlela, na pili tayari anazijua siri zetu zote. Rais amemweka pale kama mkurugenzi wa SNSA kimkakati kabisa. Na kwa mujibu wa Theobald ni kwamba huyu jamaa amewekwa hapo ili kusudi kuendelea kutuchunguza sisi kiurahisi zaidi. Kwa hivyo nataka wewe uongoze zoezi la kumteka usiku wa leo na kisha mtampeleka Black House kumhoji. Nataka tujue mambo yote ambayo anafahamu kuhusiana na sisi ni yapi. Nataka kujua pia rais anafahamu kiasi gani kuhusu sisi na nini mipango yao. Mara baada ya kupata kile ambacho tunakihitaji tutamuua kabisa. Alikuwa anazungumza vile Rosina kumpatia maelekezo bwana Martin. Nimekuelewa vizuri kabisa mama. Zoezi litakwenda kama vile ambavyo umeelekeza. Martin, hili ni jambo muhimu sana, narudia tena kukwambia. Umakini mkubwa sana unahitajika katika hili. Usiwe na wasiwasi kabisa mama. Tutafanya kila ambalo tunaweza kuhakikisha huyo mtu anapatikana. Nashukuru sana Martin. Basi nisikucheleweshe. Nenda mkajiandae mara moja mwanze kumfuatilia. Rosina pamoja na Martin waliagana na Martin aliondoka zake mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Na kama kweli huyo jamaa ndio alishiriki katika mauaji ya mume wangu Robert, hakika nasema kwamba hatoliona jua la kesho asubuhi kabisa. Usiku wa leo lazima tuauawe, na huku nikiwa nashuhudia mimi mwenyewe. Mshenzi kabisa huyo. Alikuwa anawaza vile Rosina na huku alikuwa anaelekea ndani. Mazungumzo yote ya Theobald pamoja na Hilda akina Matayo waliweza kuyasikia vizuri kabisa kupitia programu ambayo Ruby alikuwa ameitumia kurekodi mahusiano yote ya Theobald. Kuna jambo naona linaendelea kabisa hapa Matayo. Hawa watu wawili Theobald pamoja na Hilda lazima kuna kitu ambacho atakuwa anapangawa. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Ni kweli kabisa, hapa ni wazi kwamba kuna jambo linaendelea kati ya Theobald pamoja na Hilda. Hao jamaa wanne ambao wamemtaka kukutana nao na kisha achukua alama zao za vidole watakuwa ni kwa ajili ya kitu gani? Ruby aliuliza vile swali.
Hapa inavyoonekana ni kwamba hawa jamaa walitakiwa kukutana na Hilda pale SNCA. Lakini kwa sababu hawawezi kabisa kuingia, ndipo Theobald akaomba wakutane mahali pengine kabisa, na Hilda ndio akachagua wakutane pale Masai Nyama Choma. Inaonekana kabisa kwamba hawa ni vijana wa Theobald. Lakini kwa nini akawatuma kwa Hilda? Na picha pamoja na alama zao za vidole ni kwa ajili ya nini? Matayo naye aliuliza pale swali. Hawatakuwa wanataka kuwasaidia kupata hati zao za kusafiria nini? Gosugosu aliuliza pale swali. Sina uhakika kabisa kama lengo litakuwa ni kuwasaidia kupata hati za kusafiria. SNCA haijihusishi kabisa na kutoa hati za kusafiria. Lazima kutakuwa na jambo jingine hapa. Gosugosu, sisi tunakwenda pale pale Masai Nyama Choma ambako Hilda na hao vijana wanapanga kukutana. Tunatakiwa kujua hawa jamani akina nani. Ruby, utaendelea tuna kazi ya kufuatilia mawasiliano ya Theobald na Rosina Mlela, na utamuongeza pia na Hilda hapo mbele. Na kama atapiga simu yoyote basi utatujulisha. Na wakati huo huo endelea kuzichunguza zile namba zote ambazo ziliwasiliana na hao watu wawili kwa siku nzima ya leo. Alizungumza pale Matayo na kisha alikwenda chumbani kwake na akarejea na bastora mbili ambazo hizi zilikuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti, akampatia mmoja Gosugosu. Alichukua pia darubini maalum ambayo inatumika usiku kwa ajili ya kuwawezesha kuona vitu ambavyo viko mbali. Hawakupoteza muda, wakashuka chini na kisha kuingia kwenye gari na kuondoka zao. Matayo, kuna jambo ambalo sikuwa nimekueleza na sio vizuri sana ukalijua kupitia mtu mwingine. Nilikuwa naomba nikueleze mimi mwenyewe. Alizungumza pale Gosugosu. Ni jambo gani hilo Gosugosu? Aliuliza pale Matayo, na Gosugosu alimweleza kila kitu Matayo kuhusu mahusiano yake na Wema na hatua ambayo alikuwa amefikia. Matayo alishusha pumzi ndefu na akafikiria, alafu alizungumza. Pole sana bana Gosugosu kwa kile ambacho kimetokea. Lakini bado Gosugosu, mimi nakulaumu sana kwa kujiingiza katika hatari kama hiyo. Na unajua kabisa kwamba kuwa na mahusiano na mwanafunzi ni kujitengenezea mwenyewe njia ya kwenda gerezani Gosugosu. Na mbaya zaidi ukampatia mpaka ujauzito, jambo ambalo adhabu yake ni miaka 30 gerezani. Hivi ni kusema kwamba ukilifikiria hilo kabla ya kuingia kwenye mapenzi na mtoto wa shule Gosugosu? Matayo, kusema kweli kama nilivyokuambia tu, jambo hili sijui. Usiseme ujue Gosugosu. Usiseme kwamba hujui. Kabla hujaingia kwenye mapenzi na huyu binti ulikuwa unajua fika kabisa kwamba ni mwanafunzi. Lakini bado ukavaa miwani ambao ukamuona ni mtu mzima mwenzako, si ndio? Lakini Matayo, wewe ni kama kakaangu na siwezi kabisa kukuficha jambo lolote ile. Kusema ukweli kabisa, nampenda sana yule binti na ndio maana nikaingia katika mahusiano naye. Hata hivyo sikuwa nimetegemea kabisa kama lingejitokeza ile swala la ujauzito. Ni yeye ndiye ambaye alikuwa anataka ile jambo litokee, kwa sababu akanipatia pombe makusudi kabisa, alafu tukafanya mapenzi bila mimi kujua na hatukutumia kinga. Na sababu za kufanya hivyo akanieleza kama nilivyokueleza tu kwamba alikuwa anakimbia kuchoma sindano ambayo ingeharibu kabisa mfumo wake wa uzazi na kumpelekea kushindwa kabisa kupata watoto katika maisha yake yote hapo baadaye. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu. Kilipita kimya cha muda, alafu Matayo alizungumza. Kwa upande mwingine pia ninamsifu sana huyo binti kwa kile ambacho amefanya. Japo angeweza kulifikisha swala hili katika mamlaka husika kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Na kuna mambo mengi sana makubwa ambayo yanafanyika kwa siri sana hapa nchini. Mashirika mengi yasiyo ya kiserikali yako hapa nchini kwa malengo maalum ya kuharibu kabisa kizazi chetu. Na mengi yanatumiwa na mabeberu tu. Na hiki ambacho umeniambia hapa ninaanza kuishi kina mahusiano na mipango ya Pentagon. Na katika ile rekodi ya Profesa Jemonusi alisema kwamba mkakati wa Pentagon ni kulifanya bara hili la Afrika kuwa bara maskini kabisa ambalo linategemea mikopo na misaada kutoka nje. Lengo lao hao watu ni kuendelea tu kumiliki utajiri mkubwa pamoja na rasilimali zilizopo katika bara hili la Afrika. Moja kati ya mpango wao ni kupunguza kabisa idadi ya watu. Na huu ni mkakati wa muda mrefu wa watu wa nje. Hatuwezi kabisa kuwa na matokeo yake kwa sasa hivi. Labda kwa watoto wa watoto zetu ndipo jambo hili litaanza kuonekana. Profesa Jemanus Jackson alisema kwamba katika chanjo mbalimbali ambazo wanawake wetu wanatumia katika kupanga uzazi, Huwa vinapandikizwa vitu kwa ajili ya kumzuia mwanamke kupata watoto. Vinapandikizwa pia vimelea katika mipira ya kiume ambavyo huzifanya mbegu za kiume kukosa kabisa nguvu. Hii yote ni mikakati ya kuhakikisha Waafrika wanashindwa kabisa kuzaliana na idadi yao inazidi kupungua tu. Na idadi yetu itakapopungua ndipo sasa mabeberu watakapokuja kututawala kwa mara nyingine tena, na sisi tutakuwa ni kama watumwa kwao. Hili alilosema huyo binti kwamba kuna mpango unaoendelea wa kuwachoma sindano mabinti wa shule ambazo hizi zitawapelekea washindwa kabisa kupata watoto, naliunganisha na maneno ya Profesa James Jackson, na napata picha kabisa kwamba inawezekana huu ukawa ni mpango wa Pentagon pia. Kwa hivyo tunatakiwa kulifanya uchunguzi kwa kina kabisa jambo hili tuweze kulijua kwa undani kabisa, na huyo binti anatakiwa kulindwa sana. Huyo yuko sehemu salama kabisa Matayo, alizungumza pale Gosugosu, na safari ilikuwa inaendelea. Unajua, najiuliza sana swali, ni lini hao mabeberu watatuacha tujitawale sisi wenyewe na kuamua namna ya kuzitumia rasilimali zetu wenyewe? Ni kwa nini kila siku wanatuandama kiasi hiki sisi? Wanatufanyia hila tu za kila aina kila siku. Napata uchungu kweli kweli kila ambapo nasikia kwamba nchi ya Kongo inaongoza kwa utajiri wa rasilimali, lakini kila ambapo nafikiria hali yake na hali za wananchi wake, natamani hata kumwaga machozi kusema kweli. Alikuwa anazungumza vile Bwana Mpapi Gosugosu, na kilipita kimya kifupi Matayo alizungumza. Vile ambavyo naona mimi ni kwamba Waafrika bado hatujatambua thamani ya ukuu wetu. Na mtu usipotambua thamani yako, basi wengine wanaweza kukuthamanisha vile ambavyo wanajua wao. Na kwa kuwa bado hatujajitambua na kujithamini wenyewe, ndio maana tunafanywa haya yote. Siku ambayo tutaamka na kuitambua thamani yetu, ndipo hapo tutakapopata nguvu ya kuwakemea mabeberu, lakini tutakuwa tumeshachelewa, kwa sababu sehemu kubwa ya utajiri wetu itakuwa imesombwa. Namshukuru sana rais wetu ambaye ameanza kutuamsha Watanzania kutoka kwenye ile blanketi ambayo tulikuwa tumefunikwa na mabeberu. Tukalazimishwa kabisa kulala usingizi na huku tukioteshwa ndoto kwamba sisi ni maskini na hatuwezi kabisa kujitegemea sisi wenyewe. Rais ametutaka Watanzania tutembee vifua mbele kwa sababu sisi ni matajiri. Na ni kweli kabisa sisi ni matajiri wa rasilimali nyingi ambazo tumepewa na Mungu, ambazo kama tukiwazuia hawa ambao wanakuja kuzipora na tukapata viongozi wenye maono watakaotuongoza vyema kabisa, tutaweza kutumia rasilimali hizo vizuri na Tanzania itakuwa ni moja kati ya nchi tajiri kabisa duniani. Taratibu tumeshaanza kuacha kuota ndoto zile za umaskini na tukaanza kuamini kabisa kwamba kweli sisi ni matajiri na kwamba tukiamua kuachana na utegemezi tunaweza. Na nina uhakika kabisa kwamba siku moja Watanzania tutalitupa kabisa blanketi ambalo wametufunika mabeberu, na hapo ndipo tutakapokuwa tumejikomboa kabisa kiuchumi. Na kulivua blanketi hilo sio kazi nyepesi hata kidogo. Ni mapambano makubwa kweli kweli, kwa sababu mabeberu hawataki kabisa tutoke kwenye usingizi na kuitambua thamani yetu. Kwa hivyo watafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha malengo yetu hayafanikiwi kabisa, na tunaendelea kulala usingizi vile vile. Nimekuelewa vizuri kabisa Matayo. Na mimi na uhakika mkubwa kabisa kwamba siku moja Afrika tutajikomboa kiuchumi. Rais alituambia siku moja kwamba inawezekana kabisa tusimalize sisi kazi hii ya kuandika sura ya mwisho ya kitabu hiki cha historia yetu, lakini wapo watakaoendelea kuandika sura hiyo pale sisi ambapo tutakuwa tumeishia. Kile ambacho tunatakiwa ni kuipanda mbegu ili kusudi hata sisi tukiondoka, basi wawepo wale ambao wataendeleza mapambano. Ni kweli kabisa huko sahihi Gosugosu. Kwa sasa sisi tuendelee tu kupambana na hawa makuhani ambao wamechagua kuwatumikia mabeberu na kuwasaidia kupora utajiri wetu, na huku akiwaacha mama zao vijijini wanateseka tu kwa umaskini. Tuhakikishe tumeikata kabisa mizizi yote ya Pentagon hapa nchini. Tunakwenda vizuri kabisa Matayo, na tumepiga hatua kubwa sana kusema kweli katika mpango huu wa kuitambua na kuikata kabisa mizizi ya mabeberu. Na mpaka sasa tumewaweka matumbo joto kabisa mara baada ya mipango yao yote mikubwa ya kuihujumu nchi hii kushindwa kabisa kufanikiwa. Tumezuia mipango mikubwa miwili ambayo ingeleta maafa makubwa sana kwa nchi yetu. Kwanza kabisa kilikuwa ni kile kirusi hatari ambacho kama kingefanikiwa kusambaa, kusema kweli sijui kabisa sasa hivi nchi hii ingekuwa katika hali gani.
Lakini pili ni mpango ule wa kuliharibu kabisa bwawa la Nyerere. Na kama tusingeufahamu mpango ule, nina uhakika kabisa mpaka sasa hivi kusingekuwa tena na kitu ambacho kinaitwa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tayari kila kitu kingekuwa kimeshasambaratishwa. Na tumefanikiwa pia kufahamu uwepo wa klabu nambari 1 na mambo mengine mengi tu tumefanikiwa kujua, likiwemo na hili la idara ya serikali kuwa chini ya watu binafsi. Na hili swala la SNCA kuwa chini ya watu binafsi sio swala dogo hata kidogo, Gosugosu. Ni swala la kulichukulia kwa uzito mkubwa sana. Idara ile inahusika na usalama wa nchi na haipaswi kabisa kuchezewa hata kidogo. Najua SNCA imeunganishwa na mifumo yote ya serikali, kwa hivyo hawa jamaa wanaweza wakafanya chochote kile ambacho wanakihitaji. Masuala ya ulinzi wa nchi ni masuala nyeti sana siku zote. Hatupaswi kabisa kuacha jambo hili likaendelea. Tunatakiwa kulichimba jambo hili mpaka mzizi wake na kuwafahamu hao watu wote wanaomiliki SNCA ni akina nani, ili kusudi tuweze kuwasambaratisha kabisa. Najua kabisa kwamba tunaweza kuanzisha vita mpya kwa sababu hawa jamaa hawatakubali kabisa kujulikana. Unafikiri kwamba Pentagon wanaweza kuwa wanahusika pia katika jambo kama hili? Gosugosu aliuliza vile swali. Kwa namna ambavyo navaliwa na hili jambo, sina uhakika sana, lakini wanaweza wakahusika kwa sababu wanawatumia watu wa ndani kabisa. Kwa mfano, klabu nambari 1 wamepewa kutekeleza mpango wa kulipua bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini pale mambo yakiharibika hakuna ambaye atakayeelewa kwamba kuna Pentagon wamehusika katika jambo kama hilo. Wanatumia ujanja kuwatumia wazao kupitisha mirija ya wao kunyonya rasilimali za nchi hii. Walikuwa wanaendelea tu kuzungumza mambo mengi Papi Gosugosu pamoja na Matayo mpaka walipofika Masai Nyama Choma. Ilikuwa ni moja kati ya baa maarufu sana hapa Dar es Salaam kwa uchomaji wa nyama. Muda wa jioni watu hufurika sana kujipatia nyama choma hapa, na huku walikuwa wanasindikizwa na vinywaji. Magari naona ni mengi sana hapa, hata watu ni wengi pia. Haiwezi kuwa rahisi kabisa kujua kama Hilda atakuwa amefika hapa. Mpigie simu kwanza muulize kama bado yuko SNCA kule. Akikuuliza umepataje namba yake, mwambie kwamba umepewa na rais. Hataweza kuuliza tena. Gosugosu alichukua simu yake na kisha kuichukua karatasi iliyokuwa na namba ya simu ya Hilda na kisha kumpigia pale pale. Simu ya Hilda ilipokelewa. Halo? Iliitikia vile sauti ya bidada ambayo Gosugosu aliweza kuitambua kabisa mara moja kwamba ilikuwa ni sauti ya Hilda. Hilda, vipi unazungumza na Gosugosu hapa? Oh, mkuu, naam. Hilda alishtuka kidogo mara baada ya kusikia kwamba aliyekuwa amepiga alikuwa ni Gosugosu. Umepataje nambari yangu mkuu? Aliuliza vile Hilda. Nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe, kwa hivyo nikamwomba rais akanipatia nambari yako ya simu. Sawa mkuu, ulikuwa unahitaji na kusaidia kitu gani? Vipi, bado uko hapo ofisini SNCA? Hapana, nimetoka mara moja. Sawa, nilikuwa nadhani bado uko hapo ofisini, kuna mambo nilikuwa nahitaji unisaidie kuyafahamu. Nimetoka kidogo lakini nitarudi, nikirejea nitakujulisha kusudi nikusaidie hicho ambacho nakihitaji. Ama tunaweza kukutana mahali ukanisaidia, pengine kuna kitu fulani nilikuwa nahitaji kukijua kutokea kwako kwa haraka kidogo. Kwani wewe uko maeneo gani kwa sasa? Niko sehemu tu nimepumzika hapa, napata kinywaji na huko nilikuwa natafakari majukumu yangu mapya ya kazi. Basi sawa, kuna mtu nakwenda kuonana naye mara moja, alafu nitarudi SNCA kumalizia majukumu. Nitakapokuwa narudi basi nitakujulisha. Sawa basi, asante sana Hilda. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha kukata simu. Inaonekana kwamba bado hajafika mahali hapa. Tunaweza kutafuta sehemu tukajibanza na kumfuatilia pale ambapo atakapoingia tuweze kumuona. Nalijua gari lake vizuri kabisa, kwa hivyo akifika tu getini nitalitambua. Hatupaswi kabisa kutoka ndani ya gari kwa sababu inawezekana hao jamaa wanaokuja kukutana nao watakuwa wanatujua vizuri, kwa hivyo wakituona kila kitu kinaweza kuharibika. Sisi tuegeshe gari tu mahali ambapo tunaweza kuliona gari lake likiwa linaingia basi. Alizungumza pale Matayo. Dakika kama 15 zilipita tangu Gosugosu alipozungumza na Hilda kwenye simu, akiwa ameshikilia darubini akiwa anaelekeza getini kutazama kila gari ambalo lilikuwa linaingia. Hatimaye alifanikiwa kulitambua gari la Hilda mara tu lilipokuwa linaingia pale getini. Tumeshampata na ndo anaingia getini pale. Alizungumza pale Gosugosu na huku alikuwa anaendelea tu kulifuatilia gari la Hilda hadi lilipofika kwenye maegesho.
Mara baada ya sekunde chache simu ya Gosugosu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Ruby. Halo Ruby, vipi, kunaendeleaje huko? Alizungumza pale Gosugosu mara baada ya kupokea simu ile. Naona Hilda anapiga simu. Unaweza kujua ni nani ambaye anampigia hiyo simu? Nafuatilia kujua anampigia simu nani, nitawapatia jibu ndani ya muda mfupi hapa. Basi sawa Ruby, endelea kuwa makini kumfuatilia. Alizungumza pale Gosugosu na kisha kukata simu. Mara baada ya dakika mbili tatu, jamaa wanne walifika katika gari la Hilda na kisha walifungua mlango na kuingia ndani. Nadhani wale jamaa waliowafuata ndio wale ambao wameingia kwenye gari yake. Na humo ndimo ile shughuli ya kuchukua alama za vidole vyao inafanyika. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na mara simu yake ilianza kuita. Tupatie taarifa Ruby. Gosugosu, nimeona Hilda amewasiliana na mtu ambaye anaitwa Dickson Chesenza, akampatia maelekezo kwamba tayari ameshafika na akamwelekeza aina ya gari ambalo anatumia. Yaani kweli kabisa Ruby, na sisi tayari tumekwisha muona pamoja na hao jamaa wote. Vipi lakini kuhusu Theobald, hajapiga tena simu kwa mtu yoyote ule? Theobald pia nimeona amepigiwa simu na mtu ambaye anaitwa Jacob Mlali na akamuuliza mambo yanavyokwenda, akamjibu kwamba mambo yanakwenda vizuri. Basi sawa Ruby, endelea kufuatilia kila kitu kwa wote ambao tunafuatilia. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu na kisha alikata simu. Wale jamaa waliokuwa wameingia kwenye gari la Hilda walionekana kutumia dakika kama 25 na kisha milango ikafunguliwa, wakashuka na wakaondoka. Zilipita dakika 5 tangu wale jamaa washuka kwenye gari. Hilda naye alionekana alikuwa anawasha gari na kisha kuondoka. Mara baada ya kutoka getini, Gosugosu naye aliwasha gari na kisha aliondoka. Sekunde chache mara baada ya kulivuka geti, simu ya Gosugosu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Ruby. Matayo alipokea simu ile. Hello Ruby, vipi, kuna jipya gani huko? Matayo, dakika chache zilizopita Hilda amempigia simu Theobald akamjulisha kwamba tayari amechukua alama za vidole kwa wale vijana na sasa narudi SNSA kwenda kukamilisha kazi. Nashukuru sana Ruby kwa taarifa. Na tayari Hilda ameondoka pale Masai Nyama Choma, tuko nyuma yake tunamfuatilia. Na kama kuna chochote ambacho utakipata basi usiache kutupatia taarifa mapema. Austin naye amekwisha rejea? Hapana, bado hajarudi. Basi sawa Ruby, endelea na kazi tu hapo. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Mara baada ya kutoka pale Masai Nyama Choma, Hilda akarejea tena SNSA. Iliwalazimu akina Papi Gosugosu pamoja na Matayo kuegesha gari kando ya barabara. Ilikuwa ni mita chache kutoka pale SNSA, wakiendelea tu kumsubiria huyo Hilda. Ni lazima tujue mizunguko yake yote usiku wa leo mpaka atakapoingia nyumbani kwake kulala. Alikuwa anazungumza pale Matayo, na mara baada ya dakika chache simu ya Gosugosu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Hilda. Hilda, niambie. Alizungumza pale Gosugosu mara baada ya kupokea simu ile. Mkuu, mimi tayari nimesharejea hapa SNSA. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unataka nikusaidie? Sasa Hilda bwana, mimi nimepata dharura kidogo, kwa hivyo lile jambo ambalo nilikuwa nahitaji unisaidie litasubiria mpaka kesho nitakaporejea. Samahani sana kwa usumbufu. Usijali kabisa mkuu, alizungumza pale Hilda na Gosugosu alikata simu. Mara baada ya risali zima la kuwepo kwenye gari wakimsubiria tu Hilda, simu ya Gosugosu ilianza kuita tena na Matayo alipokea simu ile. Ruby, vipi, tupatie taarifa. Sasa Matayo, muda mfupi uliopita hapa nimeona Hilda amempigia simu Theobald na akamwambia kwamba tayari ameshamaliza kazi ambayo alimpatia. Theobald akamwambia kwamba wakutane Queen Lisa Hotel pale. Hilda akamwambia kwamba ndani ya dakika 15 atakuwa ameshafika hapo hotelini, lakini amemwomba wakutane nje kwa sababu yeye hataingia ndani, hataki kabisa kuonekana. Nashukuru sana Ruby, bado tunaendelea kumsubiria tu hapa ofisini. Akitoka tunaendelea kumfuatilia mpaka atakapoingia ndani kwake kwa ajili ya kulala. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Dakika 5 mbele, mwanga wa taa za gari ulionekana katika geti la kuingilia pale SNSA. Gari likaonekana lilikuwa linatoka na kuelekea upande ule ambako walikuwepo kina Gosugosu. Waliweza kulitambua vizuri kabisa kwamba gari hilo lilikuwa ni gari la Hilda. Waliingia barabarani na kisha walianza kumfuatilia. Gari la Hilda lilisimama kando ya barabara nje ya hoteli maarufu ya Queen Elisa. Mara baada ya dakika 3 katika geti ambalo lilikuwepo mbele, alitokea mtu mmoja akiwa na sanduku dogo, akaelekea kwenye gari la Hilda pale ambapo lilikuwepo.
Alikuwa amevaa suti nyeusi na kichwani alikuwa amevaa kofia nyeusi ya duara pia. Yule pale ndio anaweza kuwa ndio mzee Theobald mwenyewe nini? Gosugosu alikuwa anauliza vile, na mara simu yake ilianza kuita na mpigaji alikuwa Nairobi. Matayo, nimesikia kwamba Hilda amempigia simu Theobald hapa muda mfupi uliopita, akamjulisha kwamba tayari amefika hapa hotelini, na Theobald akamwambia kwamba msubiri anakuja. Asante sana Ruby, na tayari tumeshamuona, alizungumza vile Matayo na kisha alikata simu. Yule ambaye ameonekana kuingia kwenye gari la Hilda pale ndio Theobald mwenyewe. Matayo alikuwa anamwambia vile Gosugosu. Theobald alitumia dakika 20 kama na 5 hivi ndani ya gari la Hilda, halafu alishuka na huku alikuwa hana lile sanduku ambalo alikuwa ameingia nalo ndani ya gari, akarejea tena kwenye hoteli hii ya Queen Elisa. Hilda alionekana alikuwa anawasha gari na kisha aliondoka zake katika maeneo yale. Akina Matayo nao waliwasha gari wakaendelea tu kumfuatilia nyuma nyuma. Safari iliisha katika nyumba fulani ya ghorofa moja. Geti likafunguliwa, gari la Hilda likaingia na geti likafungwa kwa nje. Inawezekana kabisa kwamba hapa ndio nyumbani kwake ambapo anaishi. Tunafanyaje sasa? Tunaingia mpaka ndani au? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Hapana, hatuwezi kabisa kuingia mpaka ndani. Tunataka tuendelee kumfuatilia Hilda na kufahamu kile ambacho amekipanga yeye pamoja na Theobald ni kitu gani. Na tukimvamia Hilda usiku huu atajua kabisa kwamba tunamfuatilia. Na atamwambia Theobald kwamba tunamfuatilia na tutashindwa kabisa kujua mipango yao mingine. Na kupitia mawasiliano yao lazima tutajua kile ambacho anakipanga tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Theobald alionekana alikuwa anaingia na sanduku kwenye gari la Hilda, lakini baadaye alitoka akiwa mikono mitupu. Pia inamaanisha kwamba alimwacha Hilda ile sanduku. Hasa katika humo ndani ya sanduku kutakuwa na kitu gani? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Ni kweli kabisa tunahitaji kujua kama kilichomo ndani ya ile sanduku ni kitu gani. Lakini kwa usiku hatuwezi kabisa kujua. Tuendelee tu kufuatilia mawasiliano ya Theobald pamoja na Hilda. Kesho utakapokwenda ofisini ya CNSA, jitahidi kumweka Hilda karibu yako ili kusudi iwe rahisi kuweza kumchunguza. Tuondoke hapa kwa sababu tuko na kazi ya kuitupa ile miili ya Jerome pamoja na wenzake usiku huu. Alizungumza vile Matayo na kisha waliondoka. Mara baada ya kutoka nyumbani kwa Hilda walikwenda moja kwa moja nyumbani kwa Abduli Tariki. Hakukuwa na walinzi wa SNSA ambao walikuwa wanalinda mahali pale. Kabla ya kuuawa, Jerome aliwataka walinzi waliokuwa wanalinda pale kuondoka. Akina Matayo waliingia mpaka ndani ili miili ya Jerome pamoja na wenzake wote. Unajua mimi bado namtamani sana huyu jamaa Matayo. Yaani nilikuwa natamani kama nipate nafasi ya kuwa mtu wa mwisho kabisa kuzungumza naye. Leo angeshuhudia nikiwa na uchomo kabisa moyo wake kwa mkono wangu mimi. Alikuwa amekosa kosa kuniua mimi mara tatu. Yaani sijui kabisa ni kitu gani ambacho kilimwingia akabadilika namna kama ile. Alikuwa anazungumza pale Bwana Papi Gosugosu na huku alikuwa anautazama mwili wa Bwana Jerome Shauri. Gosugosu, achana kabisa na jamaa kwa sababu shughuli yake imeshakwisha tayari. Alizungumza pale Matayo. Gosugosu akainua mwili wa Jerome na kisha kuweka begani, akaupeleka ndani ya gari na kisha akarudi kubeba miili mingine miwili iliyobakia na yote pia wakaipakia ndani ya gari. Hatuna la kusubiria tena hapa, tuondoke zetu. Alizungumza pale Matayo na kisha walifunga ile nyumba na kuondoka zao. Kwa tunakwenda kuitelekeza wapi sasa hii miili? Itakuwa ni kule kiwanda cha zamani cha sementi. Kuna pori kubwa sana nyuma yake linaitwa pori la Mzimu wa Damu. Maiti nyingi zimekuwa zikiokotwa katika pori hilo, na hisi ndio maana wakaliita pori la Mzimu wa Damu. Alizungumza pale Matayo. Namwonea huruma sana mke wake na Jerome. Amekuwa ni mjane katika umri mdogo sana. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Mume wake ndiye ambaye ametaka yeyote kumwacha mke wake mjane kwa kuamua kujiunga na makuhani wa mabeberu hapa Tanzania. Alichokipata ni malipo ya usaliti, na sasa amewacha watoto bila kuwa na baba. Nina uhakika kabisa kwamba aliingiwa tamaa na zile pesa za Pentagon na kisha akaamua kujiunga nao. Matayo alikuwa anazungumza vile. Waliyavuka magofu ya kiwanda cha zamani cha sementi na kisha kuingia katika eneo la Mzimu wa Damu ambalo hili lilikuwa na ukimya mkubwa kweli kweli. Hawakukuta mtu yoyote katika maeneo yale.
Walisimamisha gari na kwa haraka haraka Gosugosu alishuka na kisha kuishusha ile mili ndani ya gari, akaitupa kando kando tu ya barabara na kisha wakaondoka katika eneo hilo. Mara baada ya kuondoka maeneo yale, simu ya Gosugosu ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Ruby, na Matayo alipokea simu ile haraka haraka. Ruby, vipi, kuna taarifa gani huko? Huko tayari tumeshamaliza kazi zote na tunarejea nyumbani sasa hivi. Matayo, huko nimenasa mazungumzo mengine kati ya Theobald pamoja na Rosina. Ninatuma kwenu muweze kuyasikiliza. Basi sawa Ruby, hakuna shida. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Mara baada ya sekunde chache audio ikaingia kwenye simu ya Matayo na kisha alifungua, wakaanza kusikiliza mazungumzo kati ya Theobald pamoja na Rosina Mlela. Theobald, vipi, mambo yamekwenda vipi huko? Rosina alisikika alikuwa anaanza kuzungumza kwenye ile audio ambayo akina Matayo na Gosugosu walikuwa wanaisikiliza kupitia WhatsApp. Kila kitu kimekwenda vizuri kabisa huku. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba kazi itakamilika kesho. Vipi na wewe, mpango wako ulishafanikiwa? Vijana wameshafanikiwa kumpata yule jamaa? Ndiyo, wameshafanikiwa, walimkuta nyumbani kwake wakamchukua. Nimeambia kwamba ilikuwa ni kazi rahisi tu kwa sababu aliwatanguliza wanawake wawili wazuri, jamaa akaingiwa na tamaa. Ndipo sasa akavamiwa na akawekwa chini ya ulinzi. Na kwa sasa anapelekwa katika sehemu ya mahojiano. Najiandaa kuelekea huko kwa kusudi na mimi nikashuhudia mtu aliyetoa uhai wa mume wangu naye uhai wake ukimtoka mbele yangu. Basi sawa Rosina, na kukumbusha baada ya mahojiano na kupata kile ambacho mnakitaka, msipoteze muda. Muweni mara moja kwa sababu ni mtu hatari sana huyo. Sawa, tutafanya hivyo Theobald bila makosa yote yale. Jerome amemkosa kumua zaidi ya mara tatu, sisi hatuwezi kabisa kupoteza hata nafasi moja. Utanijulisha pale ambapo mtakapokuwa mmemaliza zoezi hilo. Alizungumza pale Theobald na kisha kukata simu. Matayo pamoja na Gosugosu walitazamana mara baada ya kusikiliza hiyo audio ya mazungumzo kati ya mzee Theobald Kizinge pamoja na Rosina Mlela. Rosina anasema kwamba anataka kushuhudia uhai unavyomtoka mtu aliyemuua mume wake Robert Mlela. Na Theobald anamsisitiza kwamba wasifanye makosa kabisa, wakimaliza kumhoji wamuue. Na anawekwa wazi kabisa kwamba Jerome alimkosa kumuua zaidi ya mara mbili. Gosugosu hapa naona kabisa lazima wanakuzungumzia wewe. Mtu pekee aliyeshiriki kwenye mauaji ya Robert na ambaye amenusurika kuuawa na Jerome mara mbili ni wewe. Na Jerome na Rosina walikuwa ni washirika, kumbuka pia. Kwa hapa nahisi kabisa kwamba Rosina aliambiwa na Jerome wewe ndiye ambaye ulimuua mume wake Robert, na Rosina ndio akaanza kukuinda kusudi akupatia kuwe. Kwa hivyo mtu waliomteka wakijua kwamba ni wewe atakuwa ni nani sasa? Matayo aliuliza vile na mara akakumbuka kitu pale pale. Atakuwa ni Austini. Alizungumza vile Matayo na huku alikuwa anachukua simu na kumpigia Austini, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Austini hapatikani kabisa kwenye simu. Hebu mpige kwanza Ruby, labda atakuwa amerejea nyumbani. Austini, muulize kwanza Ruby. Alizungumza pale Gosugosu. Matayo alimpiga simu Ruby kumuuliza kama Austini Januari alikuwa amerejea pale, lakini jibu alilopewa ni kwamba hakuwa amerejea bado. Kuna kitu kibaya kabisa hapa ambacho nakihisi mimi. Hebu tumfuate kwanza Austini nyumbani kwake. Alizungumza pale Matayo na Gosugosu alianza kukanyaga pedali za mafuta, gari likaongeza mwendo. Walifika nyumbani kwa Austini, wakaegesha gari mita kadhaa mbele yao. Kabla ya kushuka kwenye gari, walijaribu sana kumpiga simu Austini, lakini bado simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Walimpigia simu Ruby kumuuliza kama Austini alikuwa amefika nyumbani kule kwa Matayo, lakini Austini hakuwa ametokea bado. Tuingie ndani tu hapa, alizungumza pale Matayo. Walishuka kwenye gari na kisha walitembea kwa tahadhari mpaka kwenye geti. Geti halikuwa limefungwa mpaka mwisho. Wakalisukuma taratibu na kisha kuingia mpaka ndani. Kulikuwa na kiza ndani yake na hakukuwa na hata taa moja ambayo ilikuwa inawaka. Mwangaza mdogo ulitoka katika taa ambazo zilikuwa zinawaka nyumba za jirani tu. Mbele ya nyumba ile kulikuwa na gari. Gari la SNSA. Alizungumza vile Gosugosu mara baada ya kuimulika ile gari kwa tochi ya simu. Matayo alitoa bastora na kisha alipanda ngazi za kibaraza na kisha kutembea kwa tahadhari mpaka kwenye mlango wa kuingia sebuleni. Alikinyonga kitasa na mlango alifunguka, wakaingia mpaka ndani. Gosugosu alimulika ukutani na kisha wakaiona sehemu ya kuwashia taa.
Wakawasha taa mle ndani. Sebuleni kila kitu kilikuwa kimetulia tu mahali pake. Walianza kukagua nyumba nzima, lakini hawakumpata kabisa Austin. Austin ameshatekwa nyara. Na sasa ndio tumepata uhakika kabisa kwamba mtu ambaye walikuwa wanamzungumzia Rosina pamoja na Theobald atakuwa ni Austin tu. Alizungumza pale Matayo. Lakini kama walikuwa wanatafuta mimi, ni kwa nini wamemteka Austin sasa? Gosugosu aliuliza vile swali. Austin hakuwa lengo lao. Waliokuwa wanamlenga ni wewe. Na hisi waliotuma kukuteka walikuwa hawakujui kabisa uko vipi. Lakini walikuwa na kufuatilia kutumia gari la SNSA. Na kilichomponza Austin mpaka akatekwa ni gari la SNSA basi. Wewe ndio walimpatia pale nyumbani kwamba aje nalo huku nyumbani. Walijua kwamba ni wewe pengine na hapa ni kwako. Kwa hivyo walivamia na kisha kumteka Austin. Matayo, kile ambacho nazungumza ni kitu cha ukweli kabisa. Magari ya SNSA yameunganishwa na mifumo yote, na kokote ambako yaliko yanaweza kuonekana yako wapi. Na kama ni hivyo basi lazima kuna mtu ndani ya SNSA anahusika katika ile jambo. Lazima aliwasaidia kunifuatilia mimi kujua nyendo zangu zote ni zipi. Theobald na Rosina ni washirika. Lakini pia wakati huo huo tuliona Theobald alikuwa anawasiliana na Hilda mara kwa mara. Nahisi kabisa kwamba Hilda ndiye ambaye amewasaidia kina Theobald ndani ya SNSA kwa ajili ya wewe kukamatwa. Nafikiri ndiye ambaye anawasaidia kwa kufuatilia wewe. Alizungumza vile Matayo. Sura ya Gosugosu ilibadilika na kujikunja kwa hasira kweli kweli. Matayo, tumtafuta yule mwanamke atueleze kila kitu pamoja na mipango yao yote ambayo anaipanga yeye pamoja na Theobald. Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosugosu kwa hasira kweli kweli. Ni kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba tukimgusa Hilda tutashindwa kabisa kujua mipango yao mingine na kina Theobald. Kwa sasa tunaendelea tu kufuatilia mawasiliano yao taratibu, na tutajua tu kile ambacho anakipanga ni kitu gani. Na kama tukisema kwamba tumvamie Hilda usiku wa leo, lazima Theobald atamtafuta tu, na akimkosa atajua kwamba lazima kuna kitu kimetokea na tukashindwa kabisa kuijua mipango yao mingine. Kwa sasa tunafanyaje hapa Matayo? Hatuwezi kabisa kumgusa Hilda kwa sasa. Tunamwacha kwa ajili ya kuifahamu mipango yake yeye na Theobald ni ipi. Na vipi sasa kuhusu Austini, namna gani tutajua mahali alipo? Umesikia walichozungumza kina Theobald kwamba watamtesa na kisha watamuua kabisa Matayo. Ili kusudi tumpate Austini tunatakiwa kumfuatilia Rosina. Yeye ndiye ambaye anajua mahali alipo Austini ni wapi, na kama tulivyomsikia kwenye rekodi ni kwamba anafuata huko huko kusudi akasikia mazungumzo vile ambavyo anamhoji na kisha ashuhudie namna vile ambavyo roho yake Austin inamtoka. Oh Mungu wangu. Gosugosu alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amechoka kweli kweli. Tuanze tuondoke hapa Gosugosu. Na vipi sasa kuhusu ile gari la SNSA? Litabaki hapa hapa sawa. Twenzetu. Alizungumza pale Matayo na kisha walizima taa na kutoka wakaingia katika gari lao na kuondoka zao. Kuanzia sasa hivi usiwasiliane tena na Hilda. Kama mpango wao ulikuwa ni kukuteka wewe na kukuua kabisa, basi wanatakiwa kujua kwamba ni kweli wamekuteka. Lakini Matayo, tunatakiwa kufanya kila ambalo tunaweza kwa ajili ya kumwokoa Austin usiku huu kabla hawajamuua. Alizungumza pale Gosugosu. Matayo alichukua simu ya Gosugosu na kisha kumpigia Ruby. Matayo, vipi, mmeshampata tayari Austin? Austin ametekwa Ruby. Inaonyesha kabisa kwamba hawa jamaa walikuwa wanamtaka Gosugosu na walikuwa wanamfuatilia kwa kutumia gari la SNSA ambalo walikuwa nalo. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba lazima kuna mtu ndani ya SNSA ambaye anashirikiana na hawa jamaa, na mtu huyo lazima atakuwa ni Hilda tu basi. Na kilichomponza Austin mpaka ametekwa na kutumia gari la SNSA, na jamaa waliomteka ndio walijua kwamba wanamteka Gosugosu mwenyewe. Mungu wangu. Ruby alishtuka kweli kweli mara baada ya kupata taarifa kama hizo. Kwa sasa jamani, namna gani tunaweza kumpata Austin kabla hawajamuua? Aliuliza pale Ruby kupitia simu ile. Sikiliza Ruby, naamini kabisa kwamba Hilda anafahamu kila kitu, lakini hatuwezi kumvamia usiku huu kwa sababu tutaharibu misheni yetu yote ya kuijua mipango yake yeye na Theobald. Lakini Matayo, huyo mwanamke ndiye ambaye atakayetusaidia kujua mahali alikopelekwa Austin. Alikuwa anazungumza vile Ruby.
Hapana Ruby, kwa sababu Theobald lazima atakuwa na mipango mingine mikubwa tu na Hilda. Tumeshuhudia akiwa anachukua picha na alama za vidole vya watu wanne ambao hatujui kabisa wanataka kuwatumia kwa kazi gani. Na tumemshuhudia pia Theobald akiingia katika gari la Hilda akiwa na sanduku, halafu akatoka mikono mitupu. Kwa hivyo tunaamini kabisa kwamba Hilda pamoja na Theobald wana mipango mingine kabisa mikubwa. Alikuwa anazungumza vile Matayo. Lakini Matayo sasa, huyo mwanamke ndiye ambaye anafahamu mahali alipo Austin ni wapi. Kama asipotuonyesha Austin atakufa. Unataka Austin afe Matayo au? Ruby alikuwa anauliza vile, na huku alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uchungu kidogo. Tutamtafuta Austin na kumwokoa, lakini sio kwa kumtumia Hilda Ruby. Yule ni njia yetu nzuri ya kuweza kuijua mipango ya Theobald. Na mipango ya Theobald ni mipango ya klabu nambari 1 pia. Kwa sasa namna gani basi tutaweza kumtafuta Austin bila kumtumia Hilda? Matayo please, na tutamtafuta tu kwa namna nyingine Ruby ya kumwokoa, lakini sio kwa kumtumia Hilda, sawa? Lakini Austin ni mwenzetu kabisa Matayo, na kwa sasa anahitaji sana msaada wetu. Tusipofanya juhudi watamuua kabisa. Tukimtumia Hilda tunaweza kujua kwa haraka mahali ambapo amepelekwa ni wapi. Ni kama nilivyokuambia tu Ruby kwamba Hilda tutamtumia kwa mipango mingine kabisa mikubwa, na sio kwa ajili ya kujua mahali alipo Austin ni wapi. Alikuwa anazungumza vile tu Matayo na Ruby, na mara kwenye kioo cha simu ikaonekana rais alikuwa anapiga simu. Naona rais anapiga simu hapa Ruby, naomba ukate simu mara moja, napokea simu ya rais. Alizungumza vile Matayo na kisha Ruby alikata simu. Haraka haraka Matayo alipokea simu ya rais. Je, rais anataka kuzungumza kitu gani na bwana Matayo? Na sisi sote tunahitaji kujua Austin Januari ataokolewa ama atauawa? Na je, ile mipango ya kulipua kabisa NSA ya kina Theobald Kizinge wataweza kuijua kina Papi Gosugosu na Matayo? Na kama wataijua wataweza kuizuia ama hawataweza kabisa kuizuia? Bana, ndo kwanza tuko episode nambari 2 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalum, ukiwa ni msimu wa 4. Tukutane katika episode ijayo, itakuwa ni episode ya 3 katika msimu huu wa 4, na mimi naitwa Felix Mwenda.